My motion is urgent intervention to mitigate the catastrophic impacts of the ongoing drought in Isiolo County. That aware that Article 43 of the Constitution of Kenya 2010 guarantees every person the right to be free from hunger and to have access to clean and safe water in adequate quantities, and that the County Governments Act 2012 obligates county governments to promote social and economic development and deliver essential services to their residents. Further aware that the National Drought Management Authority, NDMA in brackets, early warning and situation reports for February 2026 indicates a deteriorating drought severity trend, categorizing Isiolo County as being in a critical phase, acquiring urgent and scaled-up intervention to avert loss of life and livelihoods. Concerned that Isiolo County and the wider northern Kenya regions are currently experiencing a severe and worsening drought crisis following the failure of the 2025 short rains, resulting in inadequate depletion of water resource and pastures. Deeply concerned that the prolonged drought has escalated into a humanitarian emergency, leading to massive livestock losses and disproportionately affecting vulnerable groups, particularly children under the age of 5, pregnant and lactating mothers, persons with disability, and the elderly. Appreciating that the efforts undertaken by the county government, including the flagging off of initial relief food distribution, acknowledging that the magnitude of the current drought situation exceeds existing county resources and necessitating a coordinated, a multi-sectoral, and a multi-agency response.
Ukame ambao unaendelea ni ukame ambao umekuwa ukame mkali sana, ambaye ukiangalia part za northern kuanzia Mandera, Isiolo, Garissa, Wajir, ukame ni mkali. Kama hapa Isiolo tumekuwa na mvua kidogo juzi upande ya Burat, umeona wafugaji kutoka Samburu, kutoka Marsabit, watu kutoka Laisamis, watu kutoka Laikipia, wote wamejaa upande ya Burat. Na Mheshimiwa Spika, hiyo hali imechangia wizi ya mifugo ambayo unaona inaendelea katika kaunti yetu. Umechangia vita, kupoteza maisha kwa watoto ama kwa watu. Mheshimiwa Spika, yale malisho ambayo nyasi ambayo tulikuwa tumepata kidogo sasa hivi imeisha, na unaona mifugo nyingi watu wameanza kupoteza, na hata familia nyingi saa hizi wanapitia hali ngumu ya kimaisha kwa sababu unapojua watu wetu wengi ni wafugaji na wanategemea mifugo kwa kuuza, kuweza kupata chakula, kuweza kupeleka nao watoto shule, kuweza kulipia karo ya watoto. Mheshimiwa Spika, watu wanapitia hali ngumu sana. Ukame ya mifugo, hakuna nyasi, familia zinalala njaa. Familia zingine watoto wametoka shule kwa sababu ya kukosa karo. Mheshimiwa Spika, tungeomba kwa sababu bajeti ishafanyika, tungeomba kuwe na supplementary budget ya haraka iwezekanavyo, ndio tuweze kama county assembly kuongea na executive.
Mheshimiwa Spika, nafikiri sio wakati huu peke yake mvua imeanza kupotea. Kuna muda mwingi, wakati mwingi mvua inapotea, na ni jukumu ya serikali kujiweka tayari kila wakati na kuweka stock ya chakula ili iweze kulisha wananchi wake. Mheshimiwa Spika, Unajua hii sehemu yetu hii ya kutoka Isiolo, Northeastern yote, mara kwa mara inakuanga na ukame, ambayo ukame inamaliza ng'ombe, inamaliza mbuzi, ngamia na pia hata watu wanakabiliwa na njaa. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali ya kaunti iweze kupanga mikakati mzuri, ndio wakati ya kiangazi kama huu wa saa hii wao wanalisha watoto na hata ng'ombe. Na pia ni mzuri tuwe serikali ya kaunti iwe imechimba boreholes mingi ili maji iweze kupatikana, kwa sababu maji boreholes ikichimbwa kwa wingi hata upande ya town, unajua mvua imepotea hata upande ya town hiyo, town yote Isiolo yote hakuna mvua imepatikana. Kwa hivyo hata upande ya town inafaa iongezwe boreholes na inasambaza maji isikuwe inapotea kwa maploti, kwa sababu kwa hiyo ploti unaweza limalima hata tumboga yako unatengeneza unakula nayo ugali. Kwa hivyo njaa haiwezi kuwa mingi sana. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali kuu na serikali ya kaunti ishikane iweze kupeana chakula mahali wananchi wamekabiliwa na njaa sana sana sana. Hata mashule chakula inafaa ipeanwe shule, kwa sababu kuna siku moja nimetembelea shule moja nikakuta, unajua wanafunzi siku hizi president alisema waende shule hata bila kulipa fee na bila uniform, lakini sasa pale kama ameenda bila kulipa fee, chakula itatoka wapi? Na hiyo pesa inalipangwa fee ndio inanunuanga chakula. Kwa hivyo ningehimiza serikali ya county na national government wakati inapeana chakula, mashule ipangiwe chakula wapelekewe ili watoto waweze kupata chakula ya kutosha kwa mashule. Kwa hivyo kwa hayo machache naunga mkono hii mjadala na iwe implemented vizuri. Asante.